Wakulima na wanachama wa chama cha ushirika cha msingi Rumako zaidi ya 2000 ambao wanajihusisha na kilimo cha kahawa katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma mkoani Kigoma wameadhimia kwa pamoja na viongozi wao kumsaka na kumkamata mjumbe wa chama hicho ndugu Stefano Buha ambaye aliuza kahawa yenye thamani ya shilingi milioni 10 na kukimbia na fedha hizo kusikojulikana. Wajumbe hao wakiwa katika mkutano wa bodi ya chama cha Rumako kwa msimu wa mwaka 2023-2024 wamewataka viongozi wasio waadilifu kuwajibishwa mara moja.
Huyu mtu aliyetuibia inatakiwa akamatwe moja kwa moja, kwa sababu amekihalasi chama. Au mnataka Rumako ife? Na kama nyinyi bodi mlishatengeneza hela ya kujua kwamba mkulima mdogo mdogo yeye abakie anasigina kisigino chini, ila ninyi ambao ndio waajiriwa mko humo, mna kiasi, mnajua mnakamata, mumhurumie mkulima huko, gana yaumia zaidi. Na ndiyo maana leo mimi bodi nailaumu sana. Nyinyi tumewaajiri ninyi kutusimamia, lakini nyinyi ndio mabosi wetu. Hata nikifika ofisini kwenu mimi ndio nasigina, nyinyi mko juu yangu, ambayo nawapa mali. Hivi vitu tunaomba huyu mtu mtengeneze mkakati wa kuweza kujua hatima ya mkulima ambaye amevunjika mgongo. Mgongo wa mkulima unavunjika jamani. Asubuhi najiona naumiza kichwa, pembejeo zimepanda bei, nyinyi wenyewe mnajua. Leo hii mtu anajikusanyia mali, halafu mnambebesha mzigo, anaondoka. Tunafanya mikakati sasa kumkamata, wakati mngemdhibiti mnashindwa. Leo mnakuja kuambia sasa maamuzi ni nyinyi wakulima huko. Nyinyi tuliwachagua mfanye kazi gani? Ondokeni kwenye chama, kwenye bodi basi. Muondoke, mtoke mpishe. Kama kazi mmeshindwa, mtupishe. Hatuwaelezi kwa kuwaogopa, tunawaambia wazi. Hatuoni kazi mnayoifanya. Mtu anakuibia, atakuibia hadi kiatu, halafu anze kupiga kelele. Naombeni bodi, kama mko tayari, huyu mtu hayuko mbali, kwenda Dar es Salaam kwa mbali, akamatwe.
Hizi mali zetu na chama chetu cha ushirika cha msingi, tuko chini ya vyama vya ushirika, chama cha ushirika ambacho kina sheria. Kuna sheria ya mufilisi kwenye chama cha ushirika ambayo mtu ambaye amefanya ubadhirifu afilisiwe. Yule bwana ana mashamba yake, zile mali zilipokuwa ameuzia chama, chama kingezuia kwa muhtasari kwamba hatutamlipa kwa sababu amefanya upotevu katika kituo cha CPU. Mimi nayezungumza nilikuwa naye kule, anafanya biashara pale kwenye kituo. Hawa wajumbe hawa wana majina yao, wanafanya biashara kwenye kituo, kwani asiibie chama? Alikuwa anafanya biashara, ananunua kahawa. Sasa kama tunaachilia hivi hivi, kweli chama tutakifikisha? Kuna haja ya kutafuta wanachama wengine kama bado hatuna sheria ya kumkamata mtu aliyefanya uhalifu?
Asante. Mimi kwa jina naitwa Eric Charles, mwenyekiti wa chama cha msingi Rumako. Mimi mwenyekiti wa chama hiki cha mazao ya kahawa. Lakini sisi kama ushirika tuna miongozo yetu ambayo miongozo yetu inaishia kwa maafisa ushirika mpaka kwa mrajisi. Hasa huko hakutumii nguvu nyingi wao wanazohitaji. Wao wanahitaji tuende mfumo mwingine labda wa kipolisi, mahakamani. Hasa huko mbali hatuende bila kibali, sababu sisi mfumo wetu unaongozwa na ushirika ambao miongozo yetu ndio hiyo. Kwa hiyo si miongozo ya kutumia nguvu nyingi kwamba wao naamini tufanye kazi, lakini kweli kwa tufanye kazi kwa sababu miongozo yetu ndio hiyo ya ushirika. Ni vikao vya wanachama, mikutano mbalimbali inafanyika, inaazimia, mwisho wa siku watu wanaenda kwa maafisa ushirika hadi kwa mrajisi. Ndio hivyo tu. Kwa hiyo wawe na subira tu, wawe na moyo. Hilo swala ni kumpa taarifa, kwa sababu mkutano umeazimia, tunataka kumpa taarifa sasa. Mkutano huu umeazimia jambo moja kwa unatakiwa uje ulipe fedha ambazo zinaonekana ziko kwako, sababu maazimio ya mkutano na wenyewe alikuwepo, na yule alikiri kwamba basi ikibidi akafika sehemu kaomba taradhi kwamba msamehe, lakini wanachama waliazimia hapana, huwezi kusamehewa, ile ni kosa ni kubwa, ni na makusudi, saa zingine inatakiwa uwe umelipa. Kwa hiyo mkutano wa leo kumazimia, tutabidi tumtafute tumwambie, na asiposikiliza sisi kama bodi tutaenda ngazi zinazohusika sasa, ambao ni maafisa ushirika, watoa mwongozo ni upi ufanyike. Lakini pia hata mrajisi atajulishwa hili kwamba lazima hili jambo lifanyiwe kazi. Naamini utafanya kazi yako, utamwambia. Na kwa hiyo zaidi sana tunajua tu atatekeleza, kwa sababu sisi ushirika hatumii nguvu nyingi, lakini tuna misingi ambayo ni imara. Ilionekana katika uandishi wa katika kupokea kahawa, alikuwa anapokea kahawa ambazo haziko kwenye rekodi, anakuwa rekodi kahawa ambazo hazipo. Kwa hiyo kwamba ilionekana katika rekodi ya kulipa wakulima Kuna zaidi ya kilo 2000 ambazo hazipo kwenye uzito halisi. Na tayari wakulima wanadai fedha. Kwa hiyo ni makosa kwa waandishi ambayo alipelekea aandike makosa makusudi. Kuandika, yani anamwandikia kilo kwa mfano wewe anakuandikia jina lako nani? Anakuandikia jina lako fulani Enoki, wewe una kilo 1000. Wakati wewe hujaleta kilo 1000 kwenye kituo. Kwa hiyo ikapelekea kuna kala zaidi ya kilo 2000 ambazo thamani yake kwa kilo 5,500 kwa kilo moja ni sawa na milioni 10. Ndio sababisha hasara ionekane hivyo. Kwa sababu pale uratibu upo. Kila mkulima ana fomu yake, ajaze rekodi yake kila siku akileta kahawa yake. Sasa kama mjumbe kazi yake ni kuhakikisha mkulima aleta kahawa kweli halisi na anaiona kwa macho yake anairekodi. Sasa alifanya uzembe kutoka vizuri kituoni, kwa hiyo anaonekana anakuja kituoni anavyotaka au anavyoona. Sababu kuna utaratibu ule wa TOT yeye kuwasimamia.